Mheshimiwa Spika, naomba nijielekeze moja kwa moja kwenye mchango wangu kwenye eneo la marekebisho, hasa kwenye eneo la mabaraza ya ardhi ya wilaya. Mheshimiwa Spika, changamoto kubwa zinazotukuta kwenye eneo hili huko mtaani kwa wananchi, la kwanza ilikuwa ni ucheleweshwaji wa mashauri haya kwenye level za mabaraza ya kata. La pili, ambalo nadhani nitoe ushauri kwa serikali wakati ujao litazamo hili pia. Changamoto ya pili ni kutofika eneo la mgogoro kwa wenyeviti wetu wa mabaraza haya ya wilaya ya ardhi. Hii ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu ni mawanda ya ushahidi wa mashauri haya ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, katika utaratibu wa kawaida wa kusikiza mashauri haya kwenye level za mabaraza ya kata, yakishasikilizwa, sasa hoja yangu ambayo mimi ningependa nipate ufafanuzi, hii sheria ilivyoletwa imeaddress changamoto moja ya kuharakisha ucheleweshaji, kwamba wakichelewa ndani ya siku 30 huna sababu ya kusubiri baraza la kata tena, nenda wilayani. Jambo jema ambalo mimi nalipongeza kwa wizara na mwanasheria mkuu wa serikali na Wizara ya Katiba na Sheria. Nachoomba kwa serikali wakati ujao, na hili unaweza kulitazama upya, kwamba namna gani liwe takwa la kisheria kwamba mwenyekiti wa baraza la ardhi la wilaya atakwe, liwe takwa la kisheria kwenda kwenye eneo la mgogoro. Sasa hivi ana hiari ya kwenda au kutokwenda. Sasa na tatizo na mgogoro wa ardhi, changamoto ni eneo la mgogoro. Anaweza kaamua tu akiwa mezani, lakini asione upana wa tatizo lenyewe. Kwa hiyo mimi nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Serikali pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, lakini mkishirikiana na Wizara ya Ardhi, mlitazama hili katika kipindi kijacho. Eneo lingine ni swala la ushahidi. Sasa hapa pia nahitaji ufafanuzi, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Imeelezwa tu kwamba ikicheleweshwa ndani ya siku 30 anapaswa kata rufaa. Sio kata rufaa, anaenda ana proceed, anakwenda anaanza kama fresh complaints au anakwenda kama rufaa. Yaani lisiposikilizwa anakwenda kuanza upya. Lakini je, likisikilizwa na mimi sijaridhika na haki yangu katika ngazi ya baraza la kata inakuwaje? Inakwenda kama rufaa au inakwenda kuanza upya? Na kama inakwenda kama rufaa, hoja yangu ya msingi hapa, mawanda ya ushahidi yanafungwa. Kwa sababu kesi ya msingi kama ikishasikilizwa level ya baraza la kata, nikikata rufaa kule, mwenyekiti wa baraza la ardhi la wilaya yeye hana nafasi ya kupokea tena ushahidi. Kwa hiyo ataendelea tu kwa maamuzi yaliyofanyika kwa watu ambao hawana taaluma ya nini? Ya sheria. Kwa hiyo ombi langu kipindi kijacho, kama hilo pia litatazamwa kwa upande wa serikali, waje na utaratibu ambao unaeleza kwamba baada ya mgogoro ule kwenye level ya kata kuamuliwa, sasa sita dugani itumike, yani kule uende mgogoro upya ili ufungue mawanda ya ushahidi kwa wale wataalamu wa sheria ngazi za mabaraza wilaya. Eneo lingine, Mheshimiwa Spika, ni eneo hili la Regional Advocates Ethics Committees. Mheshimiwa Mwenyekiti, utamaduni wa leo katika mahakama za kawaida za wilaya, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wamekuwa wenye viti wa kamati za nidhamu ngazi ya wilaya kwa mahakimu na ngazi ya mikoa kwa mkuu wa mikoa kwa mahakimu ndani ya mkoa. Ombi langu katika hili ambalo linahusu mawakili, niombe serikali kama itaona inafaa, kwa nini wakuu wa mikoa hata wawe tu co-opted member? Inawezekana sio mwenyekiti, mwenyekiti aendelee kuwa registrar, lakini mkuu wa mkoa kwa sababu ana dhamana ya upande wa maeneo hayo ya migogoro, awe kama sehemu ya mjumbe, yani co-opted member. Kama sio co-opted member, sio mjumbe kamili kwenye eneo hilo, ione ili, lakini registrar aendelee kuwa mwenyekiti ili asije akafanya intervention kwenye maamuzi. Kwa hiyo mimi na ombi langu kwenye ngazi ya mkoa, kwa sababu inaisha level ya mkoa, basi wakuu wa mikoa wapate fursa ya kuwa wajumbe kwenye haya mabaraza yanayohusu mawakili. Kipengele ya pili ya kwanza. Mheshimiwa Spika, eneo lingine nijielekeze kwenye marekebisho ya sheria ya usimamizi wa mazingira. Nimeona hapa kuna eneo inaelekeza kwamba anaruhusiwa, inasema hivi, naomba ninukuu Mheshimiwa Spika. Notwithstanding the provisions of subsection 1, the Director General may, in addition to the fine imposed under subsection 1, apply to the court Pursuant to the section 193 for forfeiture of any instrument, article, vehicle or other thing, if any, in respect of which the offense has been committed. Mheshimiwa Spika, mimi naona hapa kama kuna adhabu mara mbili. Sijui. Lakini naona kama kuna adhabu mara mbili. Kwamba tayari kuna faini pale juu, alafu tena juu hapa bado mtu anaweza akachukuliwa mali zake. Nadhani hii itazamwe kwenye serikali. Kwamba tayari umemtoza mtu faini akamhukumu kwenye compound offenses akaclear kila kitu. Lakini bado kuna fursa ya mtu mwingine, ya Director General anapata fursa ya kuomba hata zile mali zake tena nyang'anywe. Hii Mheshimiwa Spika, sidhani kama linaweza likawa na afya kweli kwenye jamii zetu. Mheshimiwa Spika, mimi mchango wangu ni hiyo kwa siku ya leo, lakini Mheshimiwa Spika, ningeomba pia serikali nitolee ufafanuzi kwenye maeneo haya mawili muhimu, ile la wakuu wa mikoa, lakini na hili la hizi compound offenses pale ambapo tunaona kuna adhabu mara mbili. Asante.
Asante sana.